Yes, bana ni kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma mara baada ya ushindi mnono wa Simba Sports Club wa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Fountain Gate wakifikisha alama 6 na magoli 7 kwenye msimamo wa ligi Tanzania Bara wakishika nafasi ya kwanza. Wananchi wanayo kazi kubwa, Azam wanayo kazi kubwa, wanahitaji kushinda zaidi ya goli 7 ili kuweza kumshusha mnyama kileleni. Wilson Oruma anasema football in its purest form. Hii ni kwa manusura zaidi kuiona kwa Simba Sports Club. Kama hautaelewa basi twende pamoja. Tunakoelekea tutaomba bodi ya ligi Simba Sports Club icheze kila siku. Unajua kwa nini Simba Sports Club iliitwa Lunyasi? Ni pira la aina hii. Niliwaambia Fadlu Davids anaifufua tena Simba Sports Club. Benjamin Mkapa itakuwa hatoki tena mtu kama zamani. Mkaniuliza kwa nini, nikawaambia kwa sababu formula ya ushindi ya Fadlu Davids ni zile zile za makocha wakubwa duniani. Simba Sports Club inacheza kama timu kubwa, tena wanatawala mpira na wanatawala mpinzani kwa asilimia kubwa zaidi. Namna Simba Sports Club wanafanya pressing, namna Simba wanafungua njia na wanafunga njia za pass, it's very refreshing kuona. Singida Fountain Gate ni moja kati ya timu zina transition threats kama Dickson Ambundo na Kihimbwa, lakini hawakupewa muda wa kukimbia. Mnakumbuka juzi niliomba midfielder Fernandes Mavambo, Kagoma na Jean Charles Ahoua, Fadlu Davids kaileta leo, then kuna muda ikawa Jean Charles Ahoua yupo kushoto kama left back wa muda, auxiliary left back. Kagoma na Fernandes mbele ya Che Fondoh Malone na Abdulrazak Hamza. Unajua maana yake nini? Simba Sports Club ina uhakika wa engo nyingi za kupasia wakati inajenga shambulizi. Ukitaka kufanya pressing kila laheri na kila engo, lakini kikubwa zaidi ina wachezaji watano mafundi ambao wana uwezo wa kupokea mipira kutoka kwa Moussa Camara bila shida yoyote. Kabla ya Kagoma kuingia, beki wa kushoto wa uongo uongo alikuwa anasogea sana Mzamiru Yassin, lakini utajua mapungufu yake akiwa na mpira. Jean Charles Ahoua goli moja na assist mbili, amehusika kwenye goli tatu katika goli nne. What a goal na what a player. Mnakumbuka nilichosema juzi, aongeze kurahisisha mchezo kwenye game yake, na hiki ndicho ambacho ameweza kukifanya. Steven Mukwala alihitaji hili bao kwa ajili ya confidence yake, anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya timu akiwa ndo kwanza mwanzilishi wa pressing. Mechi 2.6, goli 7 za kufunga bila kuruhusu wavu kuguswa. Simba Sports Club top of the table, na wanaomba magoti na wanaomba pia makofi makubwa makubwa. Hii ndiyo Simba ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Ni mchambuzi Wilson John Oruma akifunguka kwa hisia kali na uchambuzi wa namna yake, akiwapongeza Simba kwa performance nzuri, kwa kiwango bora, kwa wachezaji wake baadhi kuanza kufungua akaunti ya mabao, lakini pia kuanza kuonesha kwamba wanacho kitu si haba. Simba Sports Club akafunga safari na kwenda kuwasajili kisha kuwajumuisha kwenye kikosi cha Fadlu Davids. Je, wewe kama mdau wa soka Tanzania umeridhishwa na performance ya wachezaji wa Simba?